Ndugu waandishi wa habari, habari ya jioni. Natumai mnaendelea vizuri na shughuli za ujenzi wa taifa. Poleni na majukumu. Mbele yenu mimi ni Rais wa Serikali ya Wanafunzi kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi katika mwaka wa masomo wa 21/22. Mbele yenu nipo hapa kufanya utambulisho wa baraza la mawaziri kuanzia waziri mkuu, mawaziri mpaka manaibu mawaziri kwa mujibu wa taratibu na kanuni za serikali ya wanafunzi wa kutokana na sheria ya uteuzi ya uchaguzi wa rais. Nimeteua waziri mkuu, manaibu mawaziri na mawaziri. Katika uteuzi huo nimemteua Bwana Fredrick K. Simon kutoka NTA5 kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi katika mwaka wa masomo 21/22. Vile vile nimeteua orodha ya mawaziri na manaibu wa mawaziri kama ifuatavyo. Katika Wizara ya Elimu nimemteua Abdulafiu M. Suleiman kuwa waziri wa elimu kutoka NTA5 na nimemteua Wilson Ibrahim kuwa naibu waziri katika Wizara ya Elimu kutoka NTA4. Wizara ya Afya nimemteua Mwasiti Salum kuwa waziri wa afya kutoka NTA5 na nimemteua Junior Benard kuwa naibu waziri kutoka NTA5. Vile vile kwa sababu katiba inaruhusu, nimemteua Mary P. Kombe kuwa naibu waziri kutoka NTA4 katika Wizara ya Afya. Wizara ya Miundombinu nimemteua Masanja John kuwa waziri kutoka NTA4 na nimemteua Felix L. Nyenja kuwa naibu waziri katika Wizara ya Miundombinu. Pia nimemteua Elizabeth Mazigo Moshi kuwa naibu waziri kutoka NTA5. Katika Wizara ya Michezo na Burudani nimemteua Justino W. Safisha kuwa waziri wa michezo na burudani. Vile vile nimemteua Michael Mayeye kuwa naibu waziri kutoka NTA4. Vile vile nikamteua Yohana H. Jacobo kuwa naibu waziri kutoka NTA4. Wizara ya Fedha nimemteua Rwambano Gasto kuwa waziri kutoka NTA5 na nikamteua Sofia Isaac kuwa naibu waziri Wizara ya Fedha kutoka NTA5. Vile vile katika Wizara ya Katiba na Sheria nimemteua Ayubu J. Mwasandembo kutoka NTA5 kuwa waziri wa Katiba na Sheria, na kwa baadaye tutamtafutia naibu wake wa Katiba na Sheria. Kwa sababu katiba ya serikali ya wanafunzi ya mwaka 2015 inaruhusu, basi tutaendelea kumtafutia naibu waziri sahihi. Vile vile katika Wizara ya Ulinzi nimemteua Shabani K. Shabani kuwa waziri kutoka NTA5 na nimemteua Daudi J. Phineas kuwa naibu waziri kutoka NTA4 na nikamteua Hidaya C. Ngore kutoka NTA5 kuwa naibu waziri katika Wizara ya Ulinzi na Usalama. Wizara ya Habari nimemteua Emmanuel Rwinga kuwa waziri wa habari kutoka NTA5 na nimemteua Eliwaoni Makundi kuwa naibu waziri wa habari kutoka NTA4. Katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Nje nimemteua Samuel Festo kuwa waziri kutoka NTA4 na nimemteua Josephine Masirago kuwa naibu waziri kutoka NTA5. Kufuatia uteuzi huo, ninasisitiza viongozi hao wateule wajikite katika utendaji wa kazi bila kuangalia sura, rangi, kabila, dini wala rika, ili kuleta maendeleo chanya na mshikamano katika serikali ya wanafunzi na chuo kwa ujumla ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Uteuzi huo umeanza leo tarehe 10 Julai 2021 na wataapishwa siku ya Jumanne tarehe 13 Julai 2021 saa 9 kamili alasiri katika ukumbi wa darasa la NTA5. Wanachuo wote mnakaribishwa pamoja na kusikiliza hotuba ya kwanza Mheshimiwa Rais ili kupata vipaumbele na mwelekeo wa serikali ya MISO. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwashukuru kwa muda wenu na kauli mbiu yetu ni ukizingua nitakutumbua. Nashukuru, asanteni kwa kunisikiliza.